Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka askari wa Jeshi la Polisi nchini kuonyesha uwezo walioupata kutokana na mafunzo waliyopata kwa ajili ya kuhudumia Watanzania na kwa kutenda haki kwa wananchi watakaowahudumia. IGP Sirro amesema hayo leo wakati wa hafla ya kufunga mafunzo kwa ngazi ya mkaguzi msaidizi wa polisi, ambapo wahitimu hao wametakiwa kuhakikisha wanapunguza mlundikano wa mahabusu na kuharakisha upelelezi wa kesi mbalimbali pindi watakapokuwa kwenye maeneo yao ya kazi.
Wengi wenu mtakuwa wakuu wa vituo vidogo vya polisi, wengi wenu mtakuwa CID in charge, wengi wenu mtakuwa CRO in charge, wengi wenu mtaingia kazi za traffic. Onyesheni uwezo mlioupata kutoka kwenye mafunzo hapa. Msiwe watu wa kwanza kuonyesha udhaifu. Kwa hiyo sitegemei na sitarajii wewe ambaye ni msomi, ni inspector sasa ukaenda kufanya mambo ya hovyo hovyo. Inspector umepewa kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, kwa ajili ya kutenda haki, kwa ajili ya kuheshimu watu. Tuna challenge kubwa ya upelelezi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amekuwa anasema kuna wengine watakwenda kusimamia madawati ya upelelezi. Tuhakikishe mashauri yanakwisha kwa wakati, tuhakikishe mlundikano wa mahabusu unapungua, tuhakikishe haki inatendeka. Hayo ndiyo maelekezo yangu. Umeshakuwa kiongozi mkubwa na charity begins at home. Watu wanataka kuona wewe na familia yako mnaishi kiasi namna gani.
Mgeni rasmi kwenye kufunga mafunzo hayo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamis Chilo amewataka askari waliopandishwa vyeo na kuwa wakaguzi wasaidizi wa polisi kufanya kazi kama walivyofundishwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Hapa ninachukua fursa hii kuwaasa, nendeni mkafanye kazi kama mlivyofundishwa kwa kuzingatia kanuni, sheria, taratibu za miongozo mingine ya jeshi la polisi. Aidha, nendeni mkahakikishe kwamba mnakwenda kuilinda nchi hii kama ambavyo jukumu letu namba moja linavyosema kwamba kazi yetu kubwa ni kulinda raia na mali zao. Lakini pia nendeni mkahakikishe kwamba mnakwenda kulinda mipaka yetu ili lengo na madhumuni yoyote mwenye nia ovu ya kutaka kuiharibu Tanzania mama ashindwe na arejee. Nendeni kahakikisheni kwamba mnakwenda kupambana na vitendo vyote vya uhalifu ikiwemo rushwa, ikiwemo masuala ya udhalilishaji na mambo mengine ambayo yanaweza yakaathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Ndugu maafande, dunia sasa imekuwa kijiji. Kuna mabadiliko makubwa sana ya sayansi na teknolojia. Mabadiliko haya yanawaunganisha pia wahalifu duniani na kuwafanya watende uhalifu kwa ushirikiano na kwa njia za kisasa. Pia ili kuweka na kubainika, kukamatwa na kushughulikiwa kwa kirahisi kama wahalifu wanaungana kwa kutumia sayansi na teknolojia ya kisasa. Na washauri na nyinyi, ongezeni kasi ya kujifunza sayansi na teknolojia, kisha muungane haraka na jeshi la polisi wenzenu wa mataifa mengine duniani kukabiliana pamoja na uhalifu unaovuka mipaka.
Naye mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amesema kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kuwa pamoja ili kukabiliana na adui atakayejitokeza na kuwataka askari kuwa makini na kutekeleza majukumu yao bila kutengana.
Hii ni nafasi pekee ambayo serikali yetu inatupatia ili kutoa mafunzo yanayoendana na wakati wa sasa. Sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama lazima tuwe pamoja. Tunaelewa matishio ya sasa yanahitaji umoja wetu, na umoja wetu ndio barabara kabisa. Tukitengana na adui anapita katikati yetu na anatutenganisha kweli, na akitutenganisha tunatazamana sisi badala ya kumtazama adui. Kwa hiyo tuendelee wakati wote Kuwa makini katika utekelezaji wa majukumu yetu, asitokee mtu akatutenganisha.
Naye mkuu wa shule ya polisi Moshi SACP Ramadhan Mungi amesema kuwa jumla ya wahitimu 2030 wamehitimu mafunzo ya miezi 4 na kupandishwa cheo cha mkaguzi msaidizi wa polisi, ambapo kwenye mafunzo hayo askari wamepata maarifa na ujuzi wa kutosha katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu.
Safari ya mafunzo ya wahitimu waliopo mbele yako ilianza tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2021. Shule iliwapokea jumla ya wanafunzi 2033 wa mafunzo hayo. Kati ya hao wanaume ni 1678 na wanawake 355. Kufikia leo tunao wanafunzi 2030. Kama unavyoona, wahitimu walioko mbele yako wengi wao ni vijana sana. Hawa ni wale wenye elimu za vyuo vikuu, lakini wachache miongoni mwao ni watumishi wa muda mrefu wenye taaluma mbalimbali na uzoefu mkubwa wa kazi za polisi. Wahitimu hawa tumewapa mafunzo mazuri yenye kuwajengea uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali za kiuongozi na kiutawala. Aidha, tumewapa maarifa na ujuzi wa kutosha kubaini, kuzuia, kutanzua na kushughulikia uhalifu wa kisasa unaoendana na mabadiliko ya teknolojia kitaifa na kimataifa.
Coleta Raymond, Furaha TV.